Hali ya usalama duniani imezidi kuwa ya moto. Bunge la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hivi sasa linajadili mswada mzito wa kisheria unaopendekeza kuweka dau la Euro milioni 50 ambazo ni sawa na takriban Dola milioni 54 za Kimarekani au zaidi ya Shilingi bilioni 145 za Kitanzania. Fedha hizi zitatolewa kama zawadi kwa mtu, kikundi au shirika lolote duniani litakalofanikisha kumuua Rais wa Marekani Donald Trump. Taarifa hii haikutoka kwa siri, imepenyezwa rasmi kupitia runinga ya taifa ya Iran na Ebrahim Azizi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa taifa na sera za mambo ya nje katika bunge la nchi hiyo. Iran inasema hatua hii ni kisasi cha moja kwa moja dhidi ya Donald Trump, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na viongozi wakuu wa jeshi la Marekani kutokana na kile walichokiita kuhusika kwao kwenye mauaji ya viongozi wa juu kabisa wa kisiasa na kijeshi wa Iran. Kwa sasa bado ni mswada unaofanyiwa mapito bungeni na haujawa sheria kamili ya nchi. Hata hivyo, wabunge wanasisitiza kuwa punde utakapopitishwa utailazimu serikali ya Iran kisheria kulipa kiasi hicho cha fedha kwa yoyote atakayetekeleza mauaji hayo mahali popote pale duniani. Mbali na mabilioni hayo ya serikali, mambo yamezidi kuwa makubwa upande wa wananchi wa kawaida. Kampeni kubwa za umma inayoendeshwa nchini Iran imeshuhudia zaidi ya raia 290,000 wakichangia fedha zao binafsi kwa njia ya mtandao. Tayari wamekusanya kiasi kingine cha bilioni 67 za Kitanzania ili kuongeza nguvu kwenye dau la kumuua Trump. Serikali ya Iran imekuwa ikihamasisha kampeni hii kwa kutumia ujumbe mfupi wa SMS kwa wananchi wake. Wakati bunge likiendelea na mchakato huu, dunia nzima inasubiri kuona hatua itakayofuata kutoka kwa idara za usalama za Marekani kulinda maisha ya Trump. Je, unadhani hatua hii Iran itafanikiwa au itachochea vita kubwa zaidi? Acha maoni yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time, everywhere, worldwide.